Tanzania ina eneo la kilometa za mraba 94,500, sawa na hekta milioni 94.5. Kati ya hizo, takribani hekta milioni 48 ni misitu.
Shamba hili lina eneo la hekta 135,900.
Kati ya hekta milioni 48, hekta milioni 28.0 ni hifadhi ya maji, ardhi na bioanuwai. Hekta milioni 20 zilizobaki ni misitu na mataji wazi ambayo uvunaji unaruhusiwa kisheria. Misitu pia ni chanzo muhimu cha nishati kwa kuwa asilimia 95 ya nishati nchini hutokana na mimea.
Jina langu naitwa Charles Ngatigwa, ni afisa misitu mkuu Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania. Masuala ambayo nashughulika nayo ni mengi, lakini mojawapo ikiwa ni masuala ya nishati. Nishati katika nchi yetu ya Tanzania ni eneo ambalo linatumia asilimia kubwa ya misitu ambayo tunayo sasa hivi. Nishati ambayo inatumika saizi, asilimia 90 ya nishati ambayo tunaitumia saizi inatokana na misitu au nishati itokanayo na mbao. Kwa hiyo asilimia 10 zingine zile ndio zinatokana na labda mafuta, makaa ya mawe na masuala mengine. Lakini asilimia 90 ya nishati inatokana na misitu. Hapo tunazungumzia mkaa na kuni. Sasa katika uharibifu au kukata miti, nishati hizi za kuni na mkaa zinatumia miti mingi sana. Takwimu zinaonyesha kwa mfano Tanzania tunatumia karibu tani milioni 1 za mkaa kwa mwaka. Sasa hizi tani milioni 1 ukizibadilisha kuwa miti ni kama tunakata miti ya hekta 120,000 kwa mwaka mzima. Kwa hiyo ukiangalia katika matumizi kwenye upotevu wa misitu, ile wanaita deforestation rate, ambayo ni misitu inapotea kwa takriban hekta 472,000 kwa mwaka hapa Tanzania, utakuta 120,000 nzima inatokana na mkaa. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunatakiwa kwa kiasi kubwa kukiangalia na kwa namna gani ambapo tunaweza tukahakikisha kwamba mkaa wetu tunaotengeneza unakuwa na chanzo endelevu, kwa maana ya kwamba ile miti ambayo inatumika kwa ajili ya kutengeneza mkaa inatakiwa iwe Inatakiwa kuwepo kila wakati. Kwa hiyo kuna juhudi nyingi ambazo zinafanyika ili kuhakikisha kwamba mkaa unapatikana kwa njia endelevu. Kwanza kabisa kama TFS ni kwamba tuna programu hiyo katika mipango yetu kazi ya kila mwaka. Programu ya kuhakikisha kwamba maeneo ambayo mkaa unavunwa kwa wingi, tunahakikisha kwamba kunakuwa na watu au wale wafanyabiashara wa mkaa wanajiunga katika vikundi na kukaa mahali pamoja ambapo sisi wote tunapajua, ili kusudi tuweze kuwapa elimu namna ya kutengeneza mkaa, sababu wakati mwingine unakuta wanakata miti mingi lakini mkaa unaotengenezwa ni mdogo kwa sababu ya ile elimu. Kwa hiyo tunawapa elimu ya namna ya njia bora ya kutengeneza mkaa, na tuna vipeperushi ambavyo tunawagawia namna gani ya kutengeneza mkaa ambao utakuta haupotezi miti kwa wingi. Kwa hiyo tunafundisha matanuli, tanuli bora la kutengeneza mkaa, lakini na hayo matanuli bora yako ya aina nyingi, na yenyewe tunawafundisha na wao watachagua aina gani ya tanuli ambalo wanalipata, wanalitaka. Na kingine ndo kama hivyo nilivyosema, tunahakikisha kwamba katika njia kwa mfano ya barabara ya Morogoro Dar es Salaam au Chalinze Tanga, unakuta kuna maeneo maalum ambayo tumewashauri wakae kwa ajili ya kupata huduma ambayo tunaweza tukawapa, ikiwa pamoja hapo ya elimu ya kutengeneza mkaa uendelevu. Kwa hiyo kuna juhudi zingine ni kwamba sisi kama TFS tunashirikiana na wadau ambao wanatengeneza majiko banifu. Majiko banifu ambayo yanatumia mkaa kidogo. Kwa hiyo zile teknolojia zao huwa tunawaita katika labda maonyesho ya Sabasaba au maonyesho ya utalii, wanakuja na majiko yao na wanayauza, na wakiyauza manake yanaposambaa kwa wingi kwa wadau wengi iwezekanavyo, unakuta kwamba matumizi ya mkaa yanapungua. Lakini pia kwa kupitia mashamba yetu ya miti tunawauzia, au wakati mwingine wanachukua yale mabaki ya miti, watengenezaji wa tunaita briquettes, mkaa ambao unatokana na takataka zitokanazo na misitu. Kwa hiyo wanachukua zile takataka, wanakuja wanatengeneza vitofali ambavyo vinatokana na zile takataka. Baada ya kuvigandamiza zile takataka zinakuwa kama mkaa, tunaita briquettes. Kwa hiyo tunashirikiana na viwanda kama hivyo ambavyo vinatoa hizo briquettes, na tunaona kwa kweli wanavyouza, na asilimia kubwa zile briquettes unakuta kwamba hazilali, watu wanazitumia kwa sababu bei yake nafuu na mkaa wake ni bora, unatoa moto wa kutosha. Lakini kingine ambacho tunakishughulikia sasa hivi ni kuhakikisha kwamba watu wanaotumia gesi wanaongezeka. Gesi ambayo tunaisikia hii ya Mtwara, tunaambiwa kwamba sio gesi ambayo inaweza kutumika kwenye majumba, labda ni ya viwandani zaidi. Lakini sasa sisi tunaangalia namna gani ambapo watu watakuwa na uwezo wa kununua ile mitungi ya gesi ili waweze kutumia gesi kwa wingi, kwa sababu tatizo kubwa la matumizi ya gesi ni kwamba watu ile hela inayotakiwa kwa mara ya kwanza kununua mtungi na jiko ni kubwa sana, inakwenda zaidi ya 120,000, 150,000 mpaka 170,000. Sasa mtu kutoa hizo hela kwa wakati mmoja inakuwa shida. Kwa hiyo tunafikiria namna gani ambapo tunaweza tukawa ongea labda na mabenki ili kusudi kuwe na kukopesha kama wanavyokopesha kwa ajili ya magari, kwa ajili ya nyumba, kwa ajili wakopeshe watu kwa ajili ya kuwa na kununua hayo majiko ya gesi na mitungi ya gesi, alafu wakarudisha taratibu kama utaratibu mwingine wa kukopa unavyo. Kama tukifanya hivi, wafanyakazi wengi ambao pia najua kwamba wanapenda kuingia kwenye gesi kwa sababu mkaa ni ghali na gesi ni rahisi sana, tutakuwa na watu wengi sana ambao wataingia kwenye gesi, na kwa maana hiyo wataacha kutumia mkaa.
Na kitu kingine ambacho tunakifanya sisi na kwa kupitia pia mfuko wa misitu Tanzania, kwamba tuna promote au tunahimiza matumizi ya mkaa wa mawe. Mkaa wa mawe unapatikana sehemu za Mbeya kirahisi sana. Kwa hiyo changamoto zake katika kusafirisha huo mkaa wa mawe na kuhakikisha kwamba unakuwa na nguvu ambazo zimepoozwa, kwa sababu mkaa wa mawe kama ukiutumia kama ulivyo unakuta ni mkali sana na sufuria zinatoboka. Lakini kwa kushirikiana na NGO na wadau wengine, wako wataalamu ambao sasa hivi wanaendelea kutumia kupoza ule mkaa wa mawe na kuusambaza kwa watu watumiaji. Sasa changamoto zake za usambazaji ndio hizo tunazifanyia kazi ili kusudi huo mkaa wa mawe ambao umepoozwa makali uweze kutumika sehemu nyingi iwezekanavyo. Lakini pia kuna wadau wetu ambao wanapeleka hata hayo makaa mawe kwenye taasisi kubwa kubwa kama magereza, mashule, kwenye kambi za jeshi, ambao pia wanatumia labda masufuria ambayo yanahimili mkaa wa mawe. Kwa hiyo hawa taasisi hizi ambazo nimesema za kiraia zinafanya mkataba wa kibiashara na wenzetu kwenye magereza au taasisi za kijeshi, na wanawauzia hayo makaa ya mawe, na kwa maana hiyo wanapunguza matumizi ya kuni, kwa sababu unakuta makambi mengi ya jeshi unakuta yanatumia kuni. Sasa kama programu hii ikiendelea, manake tutakuwa tunapunguza matumizi ya kuni kutoka kwenye makambi haya ya majeshi. Kwa hiyo pamoja na hayo, kwa kupitia ofisi Wizara ya Nishati, kuna mkakati maalum ambao umewekwa kuangalia namna gani ambapo tutakuwa na nishati endelevu ya mkaa na kuni. Kwa hiyo Wizara ya Nishati wanashughulikia swala hilo, namna gani ya kuweka mkakati wa kupunguza matumizi ya. Kwa hiyo tunashirikiana na sehemu taasisi mbalimbali, watu binafsi, makampuni, mashirika, ili kuhakikisha kwamba matumizi ya mkaa na kuni yanapungua kwa kiasi kikubwa, kwa sababu mkaa na kuni kwa kweli yanaumiza misitu yetu kwa kiwango kikubwa sana kwa kukatwa ili kusudi kutengeneza hiyo mikaa.
Mradi ulianza kwa kupitia hizo tafiti, pia tukawashirikisha watu wa TBS ili kupata viwango au ubora hasa ambao unatakiwa kwa ajili ufae kwa ajili ya kupikia. Kwa hiyo watu wa TBS walikuja wakachukua viwango tunavyotumia, wakafahamu material tunazotumia. Kwa hiyo sasa hivi wako katika hatua za mwisho za kuweza kutoa ile certification. Mkaa huu usio na wasiwasi, ni kweli ule mkaa unaochimbwa pale Ngaka una joto, kwa sababu wataalamu au watafiti mbalimbali wamegundua kwamba mkaa unaochimbwa Ngaka, mkaa wa mawe unaochimbwa Ngaka ni mkaa namba 1, una joto kali sana, una joto la kiwango cha juu mpaka kufikia nyuzi joto 6200. Lakini ule mkaa kupitia maabara ya Ngaka, kupitia mtaalamu, unapunguzwa mpaka unafikia kwenye joto la kati ya 4200 mpaka 4500, joto ambalo linatosha kuivisha na lisiunguze sufuria. Sisi wenyewe tunapikia, wenyeji wa vijiji vinavyozunguka hapa Ngaka wanapikia, tuliwaelewesha, tuliwafundisha, kwa hiyo wanautumia huo mkaa, hauunguzi sufuria kabisa. Mbalawala Women ambayo inatengeneza huu mkaa unaoitwa Ngaka Briquettes ina uwezo mkubwa sana wa kuweza kusambaza Tanzania nzima, kwa sababu tulikuwa tunatumia kwa kukaushia jua. Sasa kipindi cha masika inakuwa ngumu sana kukausha kwa sababu mvua zinanyesha. Lakini tunashukuru kwa sababu watu wa misitu TFF wametupa grants ambazo zimetuwezesha kujenga jengo la kukaushia kilni. Hii kilni ina uwezo wa kukausha tani 2 ndani ya masaa 8. Kwa hiyo muda wote mwaka mzima tunaweza kuuzalisha huu mkaa na watu wasikose. Watafiti wamefanya utafiti, wamegundua kwamba Mkaa hapa Ngaka au hapa Rwanda unaweza ukachimbwa ndani ya miaka 100 na usiishe. Sasa ukiangalia hii misitu tulionayo ambao watu wanakata, wanafanya kuni, wanatengeneza mikaa ya kawaida, ndani ya miaka 100 sidhani kama tutakuwa na msitu katikati yetu. Hivyo huu mkaa unatosha kabisa, kizazi hiki kijacho na kingine na kingine, wajukuu bado wataendelea kuutumia huu mkaa kwa ajili ya kupikia. Hapa nilizungumzia aina mbili ya makaa ambayo Mbalawala Women au Ngaka Coal Briquettes zinatengenezwa. Aina ya kwanza ni hii hapa, hii inaitwa round. Na hizi ni nzuri sana kwa matumizi ya kwenye taasisi mbalimbali, kwenye shule, kwenye hoteli, hizi ni nzuri zaidi. Lakini hizi aina hii ya pili inaitwa pellets. Hizi pellet zinafaa kama unavyoona maumbo yake yanafanana kabisa na mkaa ule wa kuni. Zimetengenezwa maalum kwa ajili ya matumizi ya majumbani. Utafiti uliofanyika ni kwamba tumegundua mkaa huu ni wa bei rahisi sana, kwa sababu ukilinganisha gunia moja la mkaa, tuchukulie hapo Songea tu, gunia moja la mkaa ni 48,000, ambalo mama mwenye familia ya watu watano anaweza kautumia kwa wiki mbili tu ukaisha na akanunua mwingine. Lakini huu wa kwetu tunauza kilo shilingi kati ya 250 mpaka 300. Huo ukichukua kilo 15, kwa sababu tunauza kwa kilo, kilo 15 au tuseme kilo 50 ni shilingi 15,000. Kilo 50 unaweza ukazitumia ndani ya mwezi mzima, kilo 50. Na tumefanya utafiti pia kwamba mkaa wa miti ukijazwa tani moja kwenye lori la tani moja ni 1,250,000. Lakini huu mkaa wetu tani moja ni 300,000. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba ni bei yake iko rahisi sana. Mipango yetu kwa ajili ya kusambaza huu mkaa ni kwamba tutakuwa na maagent, tutakuwa na mawakala ambao watakuwepo katika kila mkoa, katika kila mji mkuu wa mkoa kwa sasa watakuwepo pale, na wao watakuwa wanakuja kuchukua huku. Watachukua mkaa kutoka Ngaka na kupeleka sehemu ambazo wapo na watu wataupatia pale. Lakini kwa mtu mmoja mmoja pia tumefungua milango ya kwamba mtu anaweza akaja hapa kiwandani tukampa kwa bei ya kiwanda. Lakini wale mawakala wao watakuwa wanauchukua na kukaa nao kwenye mikoa mbalimbali. Na tumeanza kupokea maombi ya mawakala wengi ambao wanataka kuwa wauzaji wa huu mkaa wa mawe. Kwa hiyo upatikanaji wake ni rahisi. Changamoto ambazo naweza nikasema kwa sasa hivi tulizonazo sisi kama kiwanda ni kwamba huku kijijini bado umeme haujafika. Kwa hiyo unaweza kukuta bado tunatumia ukaushaji huu wa kawaida, lakini pale tutakapopata umeme na uhakika hilo swali litakuwa limeshaondoka, hilo tatizo litakuwa limeondoka. Lakini changamoto la pili ni kwamba huu mkaa hautakiwi ugusane na maji. Kwa hiyo wale ambao wanataka kuwa mawakala wahakikishe wanakuwa na maghala ambayo ni makavu. Hiyo ni changamoto. Au jinsi ya kusafirisha. Usafirishaji wake ni wa tofauti sana kwa sababu huu mkaa hauhitaji kukutana na maji. Kwa hiyo msafirishaji inabidi tumpe, tumwezeshe au tumuelekeze namna ya kuhifadhi huu mkaa. Mafanikio yetu mpaka sasa hivi ni kwamba tumeshawafikia watu wengi. Tuliangalia kwamba tukaona pilot, watu wakubwa ambao wanatumia mkaa kwa wingi hasa wa miti au kuni ni watu wa magereza. Kwa hiyo tukawafuata watu wa magereza hasa mkoa wa Mbeya, kwa kuwa wao mwanzoni walikuwa wanatumia ule mkaa wa Kiwira. Tukawapelekea samples za huu mkaa, wakaujaribu pale, wameupenda na wako tayari kuutumia. Kwa hiyo unaweza ukaona mafanikio ni makubwa kama tutaweza kusambaza mkaa kwenye magereza. Lakini pia tumefanikiwa kufikia shule mbalimbali za boarding. Na wao tumewaahidi kwamba tutawajengea majiko ambayo yanatumia mkaa huu, yanahitaji majiko maalum. Kwa hiyo tumefanikiwa kuwafikia shule kama 4 katika wilaya hii ya Mbinga. Na kwa sasa hivi mkaa ambao tunao ni tani 20. Kwa hiyo tuna uwezo kwa wale wateja wetu wa mwanzo wakaupata wasiwe na wasiwasi.
Tunao kwenye godauni wetu tani 20 mkaa wa kupikia kwa ajili ya institution, hata pia kwa ajili ya majumbani. Misitu au uoto wa asili tunauhitaji sana kwa ajili ya mvua, ili nchi yetu iendelee kuneemeka na mazao ya mashamba. Sasa tunapokata miti hii inachangia sana kuleta jangwa katika nchi. Kwa hiyo tuache kutumia miti, tuanze kutumia makaa ya mawe kwa ajili ya kupikia. Huu ni mtambo wa kuzalishia briquettes za makaa ya mawe ya kupikia, lakini ni maalum kwa ajili ya kutengenezea pellets zile ambazo zinafaa kwa ajili ya matumizi ya majumbani. Huu mtambo unaweza kuzalisha ukatoa pellets hapa katika ndani ya saa moja zinatoka tani moja. Tani moja kwa saa. Tunaweka hapa raw materials, mtambo unawashwa pale kwenye umeme, unazunguka, afu zenyewe kama unavyoona hapa zinatoka, zinaumbwa, zinatengenezwa umbo lile la pellet, alafu zinatokea hapa zinadondoka, tunaziokota kwenda kuzianika. Na hii hapa ni kilni. Kilni ni tanuru. Hili limejengwa kwa uhisani au ufadhili wa Tanzania Forest Fund. Walitupa ufadhili, wakatupa pesa kwa ajili ya kujengea hili jengo ambalo litasaidia baada ya kusubiria mvua iishe ndio tuanze kutengeneza kuzalisha. Tutakuwa tunaendelea kuzalisha mwaka mzima kwa sababu tutakuwa tunaingiza humu makaa ndani ya masaa 8 tani 2 zinakauka. Tunatoa tunaweka tani 2 nyingine, kwa hiyo itakuwa ni mfululizo na ni mwendelezo. Hatutasimama wakati wa jua, wakati wa mvua, uzalishaji utaendelea. Mengine yanakauka kwa jua, lakini wakati huo mengine yanakaushwa kwa kutumia hii kiln au tanuru la kukaushia makaa ya mawe. Kama tunavyofahamu maeneo ya mgodi, mgodi mara nyingi unachimbwa chini. Kwa hiyo wanachimba, wanaacha mashimo makubwa, lakini NGO yetu ya Mbalawala Women Organization inayo nursery tree nursery. Tunapanda miti ya asili, lakini pia tunayo miti mingine ambayo tunanunua, lakini hii miti ya asili ambayo inaota huku yenye uoto wa huku huku Rwanda, yale maeneo ambayo wanaochimba mgodi wameyachimba na kuacha mashimo, hii miti, miche ya miti kisha kuwa tunaenda kurudishia udongo na bado wanapanda ile miti. Kwa hiyo tuna uhakika kwamba mazingira hayataharibika. Wateja wetu wa kwanza wakubwa ni hawa TANCO. Kwa hiyo hapa imeshaondolewa ile miche 10,000, wamepanda miche 8,700 nafikiri. Wamepanda katika vijiji hapa kwenye shule na wengine wamepeleka Ndumbi. Kwa hiyo sasa hivi ndo tunaanza upya kwa ajili ya mwaka huu. Lakini miche 10,000 imeshachukuliwa na watu wa